Kimsingi leo shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya maamuzi, na maamuzi yalikuwa ni maamuzi matatu. Mheshimiwa Jaji alikuwa anahitaji kutoa maamuzi juu ya mapingamizi ya awali ambayo yaliwekwa na serikali, lakini pia kutoa maamuzi juu ya kibali cha kufungua kesi ya msingi ya kupinga TAMISEMI kusimamia uchaguzi na maombi pia ya zuio. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, Mheshimiwa Jaji kwanza kwenye mapingamizi ya awali kwa kiasi kikubwa amekataa mapingamizi ambayo yaliwasilishwa na serikali kwamba hayana msingi na hayana mashiko, japokuwa kuna paragraph kadhaa za kwenye kiapo ambazo jaji amesema anaonekana zikuwa sawa, lakini bado paragraphs ambazo zilibaki au zile aya ambazo zimebaki zina mashiko ya kuendelea kushikilia maombi ya msingi. Lakini jambo jingine ambalo ni la msingi ambalo mahakama imeangalia, imeona kwamba waleta maombi hawakuwa na nafuu mbadala nyingine zaidi ya kuja mahakamani. Na jambo jingine ambalo mahakama imesikiliza na kutolea maamuzi ni kuhusiana na maombi yao ya kibali kuweza kufungua shauri. Na mahakama ilikuwa inazingatia vigezo vitatu. Je, cha kwanza, walileta shauri hili ndani ya wakati? Mahakama imesikiza hoja zote na imekubali kwamba walileta shauri ndani ya wakati. Lakini je, mahakama imejiuliza, je, kuna kesi ya msingi huko ambako tukiwaruhusu wakafungue kesi? Na mahakama imesikiliza na kujiridhisha kwamba kuna kesi ya msingi kwa sababu tayari kumekuwa kuna ubishani kati ya pande hizi mbili juu ya uhalali wa waziri wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi, kuona kama ana mgongano wa kimaslahi, kwamba alitoa haki ya kusikilizwa kwa watu na iwapo hana amefuata taratibu za kisheria na hoja zingine ambazo tumeziwasilisha. Kwa hiyo mahakama baada ya kusikiliza imeona kweli kuna kesi ya msingi. Kwa hiyo kama kuna kesi ya msingi ni muhimu watu wakasikilizwa, na ndio maana mahakama imesikiliza na kusema kwamba kuna kesi ya msingi. Lakini jambo la mwisho ambalo mahakama imesikiliza ni kwamba je, kuna waleta maombi wana maslahi? Mahakama imesikiliza na kujiridhisha kwamba waleta maombi wana maslahi kwa sababu ya Utanzania wao, lakini kwa sababu wao wamekelekwa na kitendo cha waziri kuanza mchakato wa kusimamia uchaguzi. Kwa kama Watanzania hawapaswi kusubiri mpaka mwisho wa uchaguzi, wanapaswa kuja mahakamani ni sasa, na wakati wa kuja mahakamani ndio huu. Kwa hiyo mahakama baada ya kusikiza hoja zote za pande zote mbili imetoa ruhusa na kuwapa kibali kuweza kufungua kesi ya msingi kuileta mahakamani ili mahakama iweze kusikiliza na kuona wana haki gani kama Watanzania, wana haki gani kama waleta maombi, wana haki gani ambao wanapaswa kusikilizwa. Lakini jambo la mwisho ambalo mahakama imesikiliza na kulitolea maamuzi ni kuhusiana na zuio. Mahakama imetoa maelekezo kwamba muda mwafaka wa kuleta maombi ya zuio ni baada ya kupata hichi kibali, ili jaji ambaye anasikiliza aweze kupima hizo hoja za msingi na aweze kutoa kama ni zuio au la. Lakini jambo ambalo tunaweza tukawahakikishia Watanzania ni kwamba kwanza tunaenda kuleta hili shauri ndani ya siku 14, na probably wiki hii tunaweza tukaleta hili shauri mahakamani hapa kwa sababu tumepewa hicho kibali. Lakini na zuio la msingi tutalileta na tutaleta chini ya hati ya dharura ili mahakama iweze kusikiliza kuona kuna udharura juu ya kusikiliza shauri hili. Lakini jambo jingine ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi ni kwamba tunaleta hilo shauri kama nilivyosema wiki hii, na tutaleta maombi yao ya zuio na tutaleta chini ya hati ya dharura ili mahakama iweze kusikiliza. Kwa hiyo tunafikiri ni jambo la msingi sana kwa Watanzania kuendelea kutoa sauti, kuendelea kutuunga mkono katika harakati hizi za kuhakikisha kwamba TAMISEMI isisimamie uchaguzi kwa hoja ambazo tutazileta mahakamani. Hilo ndio ambalo naweza nikalisema.
Tunashukuru sana na tunayo furaha kuona kwamba katika hatua ya awali tumeweza kupewa ruhusa na kibali cha kufungua kesi hii. Kesi hii kwetu sisi tunaona ni muhimu, na japo kidogo tunaona kama tumecheleweshwa kidogo kutokana na haya mapingamizi ya serikali. Serikali imekuwa ikiweka mapingamizi katika kila jambo, lakini bahati nzuri mahakama baada ya kupitia mapingamizi imeona kabisa kwamba hayana mashiko na imeyatupilia mbali. Kwa hiyo sisi tumewaelekeza na tutawaelekeza hawa mawakili wetu, tunataka ndani ya wiki hii, ikiwezekana ndani ya siku 2 au 3 hizi, wafungue kesi ya msingi ya kuomba zuio la TAMISEMI kusimamia uchaguzi, kwa sababu kimsingi sisi kama waleta maombi tunaamini kwamba TAMISEMI haina uhalali wowote, haina uhalali wa kisheria wa kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nafikiri ndio maana katika hatua hii ya awali Tumeona wanasheria wa serikali wakipambana kuweka mapingamizi, na nafikiri ni kwa sababu wanaamini hawana hoja za msingi kwenye kesi hiyo ya kuomba zuio. Kwa kama tumeweza kuwashughulikia kwa hatua hii, tunaamini katika hatua ya mwisho ya kufungua kesi vile vile tutapata haki ya kusimamisha hao ndugu zetu wa TAMISEMI, hasa waziri pamoja na kanuni ambazo amejitungia kusimamia uchaguzi.
Niwaambie tu Watanzania tulisimama kwa niaba ya wananchi wa Tanzania, kwa sababu sisi wananchi wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ibara ya 8 tumepewa mamlaka ya kuhakikisha shughuli za uchaguzi ni sisi tunazisimamia, kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa njia ya uadilifu ili kuweza kupata uongozi bora. Na kwetu sisi kama raia tunatambua kwamba uongozi bora ndiyo rasilimali namba moja ya kuleta maendeleo katika taifa. Kwa hiyo kwetu sisi leo raia watatu ambao tumefungua shauri hili, kwa maamuzi au uamuzi uliotolewa na Mahakama Kuu leo, tumefarijika sana kwa sababu umeruhusu sasa kwamba tumeweza kufungua kesi ya msingi kuonyesha mahakama kwamba TAMISEMI kisheria haina haki ya kusimamia uchaguzi wa viongozi wa vijiji, vitongoji na mitaa. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania tunachowaomba ni kwamba tufuatilie kesi hii kikamilifu, na zaidi ni waombe wanahabari wenzangu kwamba tusimame katika nafasi yetu kama wanahabari kuhakikisha kwamba tunaujulisha umma kuhusiana na mambo yanayotokea mahakamani kuhusiana na kesi hii, kwa sababu tukifanya hivyo tutakuwa tumesimama katika nafasi yetu kama wananchi kutenda wajibu wetu kwa ajili ya maendeleo yetu. Tusiposimama hivyo tutakuwa hatutendi wajibu katika kusimamia vyombo, kwa sababu kama uchaguzi hauna chombo huru na kwamba sisi tunatoa maamuzi yetu kuhusu uongozi kupitia sanduku huru la kura, tutaendelea kulilia na umaskini, tutaendelea kila mwaka kusema hatuendi mbele, ni kwa sababu sisi wenyewe hatujaamua kusimama. Kwa hiyo tusimame, na mahakama hii kwa leo imetuhakikishia kwamba itaendelea kuwa huru, itaendelea kusimama katika haki, itaendelea kusimama katika sheria. Kwa hiyo tusimame, tuhakikishe kwamba shauri hili tunalijua na tunalifuatilia mpaka mwisho ili tuweze kuona kesi itasemaje. Asanteni.
Mimi ujumbe wangu hapa nataka kusema kikubwa zaidi ni kwamba huko tulikotoka watu wengi wanadhani pengine uchaguzi ni wa tume, uchaguzi kama huu wa vijiji, mitaa na vitongoji. Watu wengi vijijini wanafikiri labda uchaguzi na mtendaji wa kijiji ndiye anafika pale anafokafoka, anatoa amri, watu wanakimbiza kimbizana. Tunachotaka kuonyesha na tunawahimiza raia wa Tanzania wajue kwamba uchaguzi ni wa kwao, ni mamlaka yao, sio wa tume, sio wa polisi, sio mtendaji wa kijiji, sio mtendaji wa kata. Uchaguzi ni wa raia wenyewe, ni muda wao wa kupata kuchagua viongozi ambao watawatuma kuhakikisha kwamba kuna maji salama, kuna vituo vya afya, wana afya bora, wana furaha, watoto wanasoma shuleni, wanapata chakula, wanaishi vizuri na nchi inaendelea. Sasa haya yasipofanyika, maana yake ni kwamba unakosea kwenye uchaguzi. Ukitaka afanyike, ujue uchaguzi ni wa kwako mwenyewe. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni nyinyi waandishi wa habari msaidie, muendelee kuwaelekeza raia ili washiriki moja kwa moja na tuunge mkono ili tuwashe mpaka hatua ya mwisho kabisa tunakuwa na mamlaka huru ya kusimamia uchaguzi ambao sasa hivi tumeanza na TAMISEMI kuondoka kwenye uchaguzi ambao kesi inapeleka mahakamani, tunaamini itafika mwisho mzuri, na baada ya pale tuhakikishe kwamba raia, kila raia anakuwa na nguvu na mamlaka na kujisikia kwamba yeye ndiye anayechagua, sio mtu yote mjanja mjanja au mtu yote anakuja anatoa rushwa au waziri fulani. Hapana, ni raia ndio wenye mamlaka, raia ndio ambao nchi hii na serikali ni ya kwao, si wao kuwa sehemu ya serikali au kuwa chini ya serikali. Nadhani hiyo inatosha kuwaeleza wananchi. Jambo la msingi kwamba waendelee kufuatilia kesi hii mpaka hatua ya mwisho, na mwisho wake utaweza kutoa matunda ambayo tunaamini kwamba sheria inatupa nafasi ya kufanya hivyo. Asanteni sana.
Sisi tunaamini kabisa mapingamizi ya kwetu ya awali yalikuwa ya msingi, kwa sababu pingamizi la kwanza tulikuwa tunaona kabisa wana njia mbadala, lakini mahakama tunaheshimu maamuzi ya mahakama kwa sababu mahakama imesema kilicholetwa katika maana kwa first stage kwenda kwenye second stage Ya leave afu na baadaye stage ya judicial review kiko sawa sawa. Hayo ndio maamuzi ya mahakama, na kulikuwa kuna pingamizi la pili ambalo lilionekana wazi. Kulikuwa kuna paragraphs au aya kama 10 hivi ambazo sisi kama serikali tuliziona zina shida kutokana na kiapo chao, kwa sababu kiapo chao kilikuwa hakiendi sambamba na amri ya 19 ya sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai. Lakini mmeona mahakama imeona paragraphs kama 4, imeona paragraphs ya 10, ya 15, ya 17 na 19 kama zilikuwa na shida. Kunapotokea ubishani katika mazingira ya kawaida mahakama inaweza kaona kwa sababu kuna ubishani, ngoja ni ruhusu stage hii ili tuende kwenye stage ya pili ambako huko kimsingi tutaenda kuongea zaidi na kujua nini tunaweza tukakifanya, kwa sababu tunakuja mahakamani na tunajua hivyo ndio vitu ambavyo tunavifanya mahakamani. Tunaona kabisa kwenye sufficient interest kuna matatizo na hata hapo kwenye arguable case kuna matatizo, lakini kwa sababu tukifika kwenye hiyo stage ndiko ambako tutajadiliana, basi tutajadiliana itakapofika kwenye hiyo stage. Lakini sehemu ya mwisho ambayo sasa hiyo lazima isisitizwe, mchakato mzima wa huu uchaguzi haujasimamishwa. Hii lazima isisitizwe kwamba mchakato mzima wa uchaguzi haujasimamishwa, na wenzetu waliona hicho ndio sehemu ya msingi ambako wangeweza kusimamisha huu mchakato wa uchaguzi.